Alikuwepo Bernard Morrison anatoka nyuma, alikuwa amesogea pale Chama, bado hakufanya anticipation, makisio mazuri, makisio sawia, ili waweze kucheza ule mpira katika nafasi nzuri. Ilikuwa ni kuflash, kugusa tu.
Shabiki mmoja ameenda kuchukua taulo ilikuwa nyuma pale katika lango nyuma kabisa ya lango la timu ya Kaizer Chiefs, amekimbia la njano, kakimbia nalo jukwani, kashapanda jukwani, wamemkosa, katambaa nalo, alikunguta kunguta kama limetoka vumbi vile. Mwalimu, muone.
Ameshuhudia toka anaruka kule, anakuja wale steward, walinzi wale wakaanza kumfuatilia wakiwa wanajua anataka kwenda kufanya jambo. Nadhani walifikiria anataka kwenda kuingia kiwanjani aidha kumshika mchezaji mmoja anayempenda kama ambavyo tumeshuhudia mara kadhaa hapa hata Ulaya, lakini kumbe lengo alikuwa anaenda kufuatilia fuko liko nyuma ya matangazo ya biashara haya.
Fuko moja la njano hivi kama si taulo sijui lile kale kunguta kunguta, kakimbia nalo jukwani.
Inaweza kadi na lolote lile na halina hata uhusiano na mpira huu. Basi tu tisha toto huenda lina viazi vimechacha.
Hatari kweli kweli, nagonga moja ndefu huko sasa, kwa anagonga kichwa kwa Kennedy Juma, mpira pale ule. Haya, anakwenda Frosa, anakwenda kwa jezi nambari 8 mgongoni Davido. Davido anachukua mpira kwa gonga ndefu, lakini anawahi pale.